Mtazamaji, mwanafunzi wa miaka 14 Dennis Lagat alijipatia umaarufu baada ya majibizano kati yake na aliyekuwa mshirikishi wa Bonde la Ufa George Natembeya kuhusu ghasia za kikabila zilizokuwa zikiendelea Narok miaka miwili iliyopita.
Mshirikishi huyo aliamuru kijana huyo kurejeshwa shuleni na kuendeleza masomo yake na baadaye kupewa nafasi kuwa balozi wa amani eneo hilo.
Na runinga ya Citizen ilimtembelea kijana huyo aliyebandikwa jina la utani la Natembeya anakoendelea na masomo, na Collins Shitiabai ana taarifa hiyo.
Hii ndio ilikuwa hali ya Dennis Lagat miaka miwili iliyopita. Dennis aliwashangaza wengi alipoonekana katikati ya wanakijiji akiwa na uta na mshale na kuvutia macho aliyekuwa mshirikishi wa Bonde la Ufa George Natembeya. Ni hali iliyompa jina la utani Natembeya. Lakini sasa amekuwa balozi wa amani. Anasomea shule ya msingi ya Colin Davis alikopelekwa baada ya tukio hilo. Kwa sasa anaendelea vyema na masomo kulingana na mwalimu wake.
Na nikapenda kuwaambia mkae na amani, mwache vita na mwache kuiba, mkae tu na amani.
We are happy the management of this school has confirmed to us that this boy has undertaken tremendous transformative transformation in his life, in his academic life. He is now doing very well. We are actually informed he is among the best in mathematics, which is a laudable achievement.
Mwanafunzi huyu wa gredi ya 5 sasa amekuwa kielelezo chema na hata kuhubiri amani miongoni mwa wanafunzi wenzake, akitoa hosia kwa vijana kufuata mkondo wake kutotumika kuzua ghasia.
Nashukuru kwa kanisa na hii shule juu amenikaribisha na wenye alinisaidia kuniweka shule.
Maafisa wa serikali wakisema kuwa balozi huyu amesaidia pakubwa kubadilisha taswira ya hali ya utovu wa usalama katika eneo hili. Kwa sasa amani inashuhudiwa katika eneo hili, huku Dennis akitumika kutoa ushauri kwa makundi mbalimbali katika mikutano ya tume ya uwiano nchini. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen.